Jumanne tarehe 16 mwezi wa 4 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzanite likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kumaliza hasira kwa Coastal. Ni hapo kesho katika uwanja wa Mkwakwani huko jijini Tanga ambapo Simba itashuka dimbani baada ya kutolewa katika michuano ile ya CAF Champions League ikiwa ni mchezo wa kiporo. Yanga yaipania Mtibwa ni hapo kesho katika uwanja wa Jamhuri huko mkoani Morogoro. Hilo ni gazeti la Tanzanite, na gazeti jingine ni gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba full kujiamini Tanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga ngebe tupu Morogoro, habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine katika gazeti nasema wakimbiaji wachangamkia fomu Ngorongoro Race. Na Mirambo asema bado Serengeti Boys ina nafasi ya Brazil, habari kamili katika ukurasa wa 19. Gazeti hili linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Simba wakitua mkoani Tanga. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yatua kibingwa Tanga. Yanga nayo hakuna kuchelewa, yaibukia kibabe Mtibwa Sugar Moro. Na gazeti hili linapambwa na habari picha kubwa ya wachezaji wa Simba ama kikosi kile cha wekundu wa Msimbazi. Wema akili kuharibiwa na marafiki. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Coastal Mtibwa wazipiga mkwara Simba Yanga. Na habari nyingine nasema kocha Serengeti Boys awapa matumaini wa Tanzania. Azam ya wafuata Ndanda kibabe. Na habari nyingine nasema mzimu wa Ruge bado wamtesa Nandi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Coastal wasema hatutani, tunazitaka pointi 3 za Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema wachezaji wa Singida United kwenda mapumziko siku 10. Chambuzi awataka Yanga kufanya sensa ya wanachama. Huyu ni Ally Mayai Tembele ambaye aliwahi kuwa mchezaji wa zamani wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa ni mchambuzi wa masuala ya kisoka. Kasi na nkala yake wachakazwa 2-0 Tunisia. Na habari nyingine anasema Mirambo asema Serengeti Boys bado nafasi ya kusonga mbele ipo. Na gazeti jingine, gazeti ya Fahari Yetu lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema nyota Yanga kuwakosa Mtibwa Sugar. Ni kina nani hao wanaokosa Mtibwa Sugar? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Simba kula kiporo cha Coastal Union kesho. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kesi ya Yanga ngoma nzito. Kocha Taifa Stars afunguka kuanza na Senegal AFCON. Na habari nyingine nasema Serengeti Boys yapewa mchongo kuiua Uganda. Gazeti Uhuru kwa Daima likipambwa na habari kubwa inasema ubingwa wazitoa daa Simba Yanga Sports Club. Na hapa kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Habari nyingine katika gazeti nasema Serengeti ya muibua Makonda. Sosha atoboa atakavyoipoteza Barcelona kwao. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema kocha Serengeti ataja kilichowapoza. Na Msuva wanyama wamkamia Mane. Ngorongoro Resi ya Afrika Mashariki. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Habari nyingine katika gazeti nasema Mwakyembe na imani na Serengeti Boys. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti nasema Kameruni yaizamisha Guinea AFCON. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa nasema kumekucha Yanga, mashine ya Zahera ikishuka mtaumia. Mara pap Taifa Stars watupo kwa Mane. Kafu yaichongea Simba, wagosi wapewa onyo. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ferguson atia mkono Man United. Ni Man United leo ikishuka dimbani kupambana na wenyeji wao Barcelona katika uwanja wa Camp Nou kuanzia mishale saa 4 kamili usiku huko Uhispania. Kigogo mzito ajitoa Yanga. Nani tena akajitoa ndani ya Yanga? Kwa sababu nini? Ni katika uchaguzi au namna gani? Basi tuma gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na katika upande wa mwisho gazeti la Mwanaspoti tunapambwa na habari kubwa inayosema fitina, Ferguson aongoza mapambano leo. Na katika tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Mandolo Lukaku na Matic nunua N'Golo Kante yuko ndani ya Manchester United.
Gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Aussems asema uzoefu wa kimataifa utaipa ubingwa Simba. Adai mwendo wa pointi 3 unaanza kwa Coastal Union kesho. Na habari nyingine katika gazeti sema Solskjaer apanga kufanya maajabu Kamponiu. Na habari nyingine katika gazeti sema Yanga yatua Moro na hesabu kali. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti sema Serengeti Boys bado wana nafasi. Ni ukurasa wa mbele. Na katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili pamoja na habari kubwa inasema wanatoka. Kina nani wanatoka hao? Basi na gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Salah asema bado mechi 4 tu tuwe mabingwa. Ajax full mzuko unaambiwa Juve kukomaa mwanzo mwisho. Na habari nyingine nasema Solskjaer apanga kufanya maajabu Kamponiu, kocha Barcelona ampiga kijembe. Na Sterling amwagiwa sifa kibao. Ni kuhusiana na nini? Basi nunua gazeti lako la Bingwa Jumanne tarehe 16 mwezi wa 4 2019 uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho kwa siku ya leo Jumanne tarehe 16 mwezi wa 4 2019. Basi kabla tujaondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya katika zile kurasa za michezo. Leo tunayo katuni moja tu ya rafiki yetu huyu wa siku zote ambaye anajulikana kwa jina la Wakudata. Wakudata bwana aishi na vituko. Yuko hapa na binti huyu. Huyu binti hapa anamwambia, si ulisema nikikupenda utanipa kadi yako? Wakudata akamwambia, of course. Basi huyu bwana dada anamuuliza, oh jamani, ya benki gani? Wakudata anasema, ya kliniki ujue umri wangu. Basi ndio Wakudata akiwa amemkata maini huyu mwanadada. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumanne njema.